Kujiamini katika kuwaza au kutenda mambo au jambo bila shinikizo litokanalo na mazingira, jinsia, umri au imani. Uhuru ni kufanya jambo kwa ridhaa. Uhuru. Kinyume cha uhuru ni utumwa. Kinyume cha uhuru ni utumwa. Lakini tutaenda kuona jinsi ambavyo, namna gani ambavyo Mkristo ukiwa na uhuru unaweza kuishi maisha yenye nguvu, maisha ya imani yenye nguvu. Lakini ukisoma katika neno la Mungu kuna utumwa unaoitwa ni utumwa wa kumtumikia Mungu. Maana utumwa maana yake ni kutumika. Lakini tunapozungumza asubuhi ya leo juu ya uhuru, tunataka tuone uhuru kutoka katika mazingira mbalimbali ya Mkristo ambayo bila kujua unaweza ukajikuta uko kwenye utumwa bila wewe kujua, na hatima yake maisha yako ya Ukristo yakawa na matatizo. Mtu anaweza kuwa mtumwa wa moja. Mtu anaweza kuwa mtumwa namba moja, mtumwa wa Mungu au mtumwa wa shetani. Tunaangalia kwanza mtumwa. Katika kitabu cha Warumi sura ya 6, Warumi sura ya 6, kitabu kile cha Warumi sura ya 6 kuanzia mstari wa 16. Mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia utumwa katika mistari hii, tunaona kwamba kuna utumwa wa dhambi. Huo ni utumwa ambao shetani anaweza kumtumikisha mtu. Lakini baada ya kutubu, baada ya kuondokana na dhambi, baada ya kumjia Yesu, Biblia inasema tumekuwa watumwa wa haki au watumwa tunaomtumikia Mungu. Ni utumwa mzuri, huo ni utumwa mzuri ambao unatumika kwa yeye ambaye amekuita, na utumwa huu hauna hasara. Lakini pia mtu anaweza kuwa mtumwa wa mtu. Unaweza kuwa mtumwa wa Mungu, ukawa mtumwa wa shetani, au ukawa mtumwa wa mtu. Katika mtumwa wa mtu, Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Mwingine atajiuliza kwa nini ameanza na utumwa wakati amesema somo ni uhuru? Tunataka tujue uhuru ni nini. Ukishajua utumwa, tunapokuja kwenye uhuru utaelewa ni mahali gani ambapo unatumikishwa bila kupenda, bila kujua, bila kutaka. Ingia uhuru nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo juu utakuta Petro alikuwa anaelezea juu ya watu ambao wanamangamanga, wanashindwa kusimama katika imani, wanashindwa kusimama na Yesu, wanaenda huku na huku. Anasema ni kama wimbi linalochukuliwa na upepo, hana msimamo wa imani. Mara leo yuko huku, mara kesho yuko kule, akisikia huku anakimbilia, akisikia kwa manabii anakimbilia. Kwa hiyo kule atapewa masharti, atapewa mambo ya kufanya, pamoja na kwamba hawa anaowakimbilia hawako huru, basi watamweka kwenye utumwa, kwa sababu na wenyewe ni watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sura ya 6 na sura ya 7 ya kitabu cha Yohana, kulikuwa na mambo ambayo Yesu alikuwa anaendelea kuwafundisha. Na alipokuwa anaendelea kufundisha makutano, kuna watu waliofikia mahali wakamwamini. Kuna watu waliofikia mahali wakasema, huyu tunataka tuende naye. Hii haya mambo anayofundisha yanaweza yakatufaa. Haya mambo anayofundisha ni mazuri. Kwa hiyo wakamwamini. Biblia inasema baadhi ya Wayahudi wakamwamini. Sasa mstari tuliosoma kuanzia 31, Biblia inasema Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini kuwekwa huru. Yesu alikuwa hazungumzi na Wayahudi ambao hawakumwamini. Mungu atusaidie. Asubuhi ya leo Yesu anazungumza na mimi na wewe ambao tumemwamini. Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya.
Nini anataka kusema? Uhuru unaotokana na Yesu uko katika neno lake. Hatuwezi kuwa huru kutokana na utumwa wa shetani, kutokana na utumwa wa dhambi, kutokana na utumwa wa mali, kama hatutakaa katika neno la Mungu. Hicho ndio Yesu alitaka kusema. Mkikaa katika neno la Mungu mtaifahamu kweli. Kwa hiyo ndani ya neno la Mungu ndiko kuna kweli. Unaweza ukajikuta wakati mwingine umetumikishwa na maisha yako ya kila siku. Maisha ya kila siku yanaweza yakakutumikisha ukawa mtumwa wa maisha yako mwenyewe. Lakini ukisoma neno la Mungu, Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote. Kwa hiyo unafunguliwa kutoka kwenye utumwa huo. Amen. Huna neno la Mungu wewe binafsi, utatumikishwa na mawazo ya mtu, utatumikishwa na maono ya mtu, utatumikishwa na kipato cha mtu, utatumikishwa katika kona nyingi, utakuwa mtumwa. Lakini ifahamu neno la Mungu likuweke huru, uwe huru. Na ukiwa huru, maneno ya Mungu yanasema unakuwa huru kweli kweli. Yaani kila wakati unakuwa ni mtu wa kufanya maamuzi. Tumesema uhuru ni ile hali ya mtu kuwa na maamuzi, kujiamini kwamba hiki ninachokifanya nimekitathmini, ninapita hapa.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.